Kwa vile swala la kwanza nalotaka kutilia mkazo, tukusanye mapato na tupate ripoti kila mwezi. Hilo ndio swala la kwanza. La pili, kuhusu wafanyakazi. Serikali tunaleta wafanyakazi. Nimeambiwa kwamba tayari sasa washafanya interview wafanyakazi wengi, lakini nataka tuwatumie vijana hawa wa VETA, tuwatumie vijana hawa wa technicians, lazima tuwatumie kwa sababu vijana hawa ni muhimu sana. Sisi tunaondoka, lakini lazima tupitishe ujuzi wetu kwa vijana hawa. Hapa kuna vijana wengi wa VETA wakikaa wakimaliza wanahangaika tu, lakini tukiwaleta hapa tunawalipa kidogo, huku anafanya kazi, anafanya elimu kwa vitendo, then tutafaidika sana. Hapa nimepata habari wako vijana, nitaongea nao sasa hivi. Hilo jambo muhimu ni la pili. La tatu nalotaka kuweka msisitizo kwamba kwenye vifaa tutaleta vifaa, lakini nataka TEMESA ifanye core business yake. Core business ya TEMESA ni ukarabati wa mitambo, magari na vitu vingine, sio kuanza kukodisha crusher. Nyinyi mnakodisha crusher, mwananchi wa kawaida anakodisha crusher. Mtu yoyote atakwenda kule, hatakuja kwenye TEMESA kwa sababu TEMESA nyinyi michakato yenu ni mengi na huku itakuwa bei ya juu. Kwa vile kusikia TEMESA sijui hawana vifaa vya crusher na nini, iishe. Nyinyi nataka mujikite kwenye core business yenu. Lakini mkijiweka kwenye crusher, mkijiweka kwenye wapi, hamto generate revenue yoyote. Leo hii nikiuliza kwenye crusher amekusanya shilingi ngapi, hakuna majibu. Na nimeuliza pale. Kwa vile nataka TEMESA ijikite kwenye core business yake. Kama tumeamua kutengeneza air condition, tumeamua kutengeneza magari, tujikite huko. La nne, Tanzania nzima watu wanalalamika kwamba gari ikiingia TEMESA inatoka, kwanza bei zao ni ghali. Nimepata majibu mazuri.